Labda mimi sina maneno mengi, nataka tu niambie kitu kimoja kati ya Christmas na mwaka mpya ambao ni Bona, ni kipi ambacho waga kinaanza? Ambacho kinaanzaga Christmas.
Ni Christmas.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Come back again, this is Sadi TV Entertainment Reporter Blue Boy Workshop, na leo kuna best interview. Nimeona sio vizuri Christmas iweze kupita kimya kimya bila kupiga mastori mawili matatu na wale wana Christmas waweze kutuambia kile ambacho wako nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Kabla ya kuendelea zaidi, kwanza sisi kama Sadi TV online tunaweza kutoa Merry Christmas kwa mwana Christmas yeyote wa Sadi TV aliyopo duniani, na kwa wale wengine wote ambao walitamani kusherekea Christmas lakini hawakuweza kupata bahati ya kuungana na sisi, naweza nikasema kwao pole. Niachie muda wako Sadi TV, subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu, niweze kuongea mawili matatu na yeyote yule ambaye yuko hapa mbele yangu kwa ajili ya kujua chochote kile kuhusiana na Christmas. Niachie muda wako. Habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Uko bien?
Uko bien? Jina lako nani?
Kiza Eme.
Kiza Eme. Unaweza ukaniambia hapa leo umekuja kama nani?
Mimi leo nikuja kama mwimbaji wa Kristo Mfalme.
Okay. Wa Kristo Mfalme. Christmas imepitaje kwako?
Christmas ilipita vizuri tu.
Okay.
Tulisherehekea tu vizuri.
Yeah. Una kitu cha kuambia wale wengine ambao wana imani tofauti na yetu ambao wao waamini kama Christmas ni sherehe ya Kristo?
Sasa nikawaambia tu wandugu wa Kristo wenzangu waokoke kwa sababu Christmas ya leo ilienda vizuri.
Yeah. Yeah. Christmas ya leo ilienda vizuri.
Ilienda vizuri kabisa.
Ni kitu gani ambacho unaendelea kujifunza kila kipindi cha Christmas?
Kitu ambacho nimejifunza humo, nilisikia neno nzuri.
Yeah.
Mahubiri yameniingia tu vizuri.
Yeah. Okay. Labda nisiwe na maneno mengi nimalize na ile la mwisho. Kati ya Christmas na Bona ni kipi waga kinaanza?
Kipi ambacho kimeanza?
Waga kinaanza.
Christmas.
Christmas ndio waga inaanza.
Ndio.
Nipe kigezo kimoja cha kuniambia kwamba Christmas ndio waga inaanza.
Christmas ndio inaanza kwa sababu Yesu amezaliwa, alizaliwa usiku.
Okay.
Usiku wa jana wa kukuchia leo. Na ndio kwa maana nilisema Christmas ndio inaanza.
Alafu ndio tunakuja Bonane.
Ndio tunakuja Bonane.
Nimependa sana kwa muda wako, labda jina?
Jina naitwa Kiza Eme. au Emerance Kiza.
Kiza Eme. Okay, nimependa sana mtazamaji wetu wa Sadi TV, endelea kuungana nami katika Sadi TV Entertainment Reporter, anazidi kuongea kupiga mastori. Dada, habari yako? Unaendeleaje? Dada, kaka, habari yako?
Hapana, hakuna shida, hakuna.
Dada, habari yako?
Ni nzuri. Ah, kaka.
Unaendeleaje dadangu?
Vipi kaka, salama, niko sawa, niko na raha Christmas eh.
Uko sawa? Uko na raha ya Christmas?
Eh, raha Christmas.
Unaweza kuongea neno gani kuhusiana na Christmas?
Nawatakia wote heri ya Christmas.
Heri ya Christmas.
Eh, ndio hivyo.
Ni kitu gani ambacho unaendelea kujifunza kila kipindi cha Christmas?
Nimejifunza niwe na raha tu, hakuna kingine nilichojifunza.
Okay?
Eh.
Nini maana ya Christmas?
Nini maana ya Christmas? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Eh.
Labda mimi nina swali moja kwako, kati ya Christmas na Bona ni kipi waga kinaanza?
Bona ndio inaanzaga. Kisha Christmas ndio inafuatia.
Bona ndio inaanzaga. Unaweza ukanipa kigezo gani cha kuniambia hivi?
Kwa sababu mwaka mpya ndio unaanza ile ya tarehe 1.
Yeah.
Eh.
Okay.
Na Christmas ndio inaenda kumalizia mwezi wa 12 tariki 25.
Okay.
Eh.
Yaani tuamini kwamba Bona ndio inaanza.
Inaanza.
Nimependa sana kwa majibu yako. Jina?
Asante, naitwa Furaha.
Unaitwa Furaha.
Eh.
Ewe mtazamaji wetu wa Sadi TV, tuzidi kuendelea kupiga mastori, kuongea na yeyote yule ambaye yuko mbele yako ya skrini kwa ajili ya kupata chochote kitu. Dadangu, habari yako? Dadangu, habari yako? Mzima? Unaendeleaje na familia?
Niko sawa.
Jina lako?
Mie.
Jina lako nani dadangu? Eh? Bwana, nazidi kuendelea kupiga story na yeyote ule tu ambaye ataweza kuongea chochote kitu. Kwa hiyo niachie muda wako tuweze kuongea nao kupata chochote kitu, japokuwa anazidi kukimbia kimbia, lakini namtafuta tu yeyote ule wa kuweza kuongea naye, kupiga naye story, atuambie tu kile ambacho yuko nacho kuhusiana na Christmas. Niachie muda wako niweze kuongea naye, niongee na mama yangu hapa. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje na familia mama yangu?
Familia tunaendelea sawa, lakini mimi ndo mgonjwa.
Unasumbuliwa na nini mama yangu?
Tumbo.
Tumbo. Ilianza tokea lini?
Ilianza hapa asubuhi.
Ushatumia dawa?
Nimeshatumia dawa.
Sasa hivi tokea utumie dawa, sasa hivi unaona maendeleo yanaendeleaje?
Afadhali kidogo.
Una kipi cha kuongea kuhusiana na Christmas mama?
Mimi nafurahi tu.
Nafurahi kuzaliwa kwenye Christmas. Yaani sikuwa nategemea kama itafika hivi kwa ajili ya magonjwa, lakini Mungu amenijalia, ijapokuwa nasikia magonjwa, lakini nashukuru kwa sababu nimefikia kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuseme Christmas ni sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Okay. Labda mamangu, mimi nina swali tu ndogo ambalo nataka nikuulize. Hivi kati ya Bonane na Christmas ni kipi ambacho waga kinaanza?
Bonane.
Bonane ndo inaanza. Bonane inaanza kivipi hapo? Labda unipe kigezo kimoja mama yangu, kwa nini Bonane ianze ndio Christmas inakuja?
Bonane inaanza tarehe 1 mwanzoni mwa mwaka, lakini Christmas ni mwisho wa mwaka.
Nimependa sana mama yangu, labda jina lako?
Mimi naitwa kwa Sifa Risasi.
Sawa mama, nimependa na nakuombea Mungu atakusaidia, hata mwaka mpya utafika, utakuwa bado uko hai na tumbo itaisha kuuma.
Mtafute kwanza Montara nibebe.
Mtafutie Montara. Sawa mama, sawa sawa, nimekusikia. Hivyo ni mtazamaji wetu wa Sadi TV, tunazidi kuendelea kutafuta hata wawili wa mwisho wa kuongea nao kuhusiana na Christmas. Najua mpaka sasa hivi nimeweza kuongea kama na watatu. Kwa hiyo natafuta wale wa kumaliza nao waweze kutuambia chochote kitu tu kuhusiana na Christmas. Dada, habari yako? Unaendeleaje?
Sawa.
Uko sawa? Jina?
Sofia.
Sofia. Sofia, na kitu gani cha kuongea kuhusiana na Christmas?
Ni kitu kizuri.
Unaweza kuongea kwamba Christmas ni kitu kizuri.
Eh.
Christmas inamaanisha nini?
Inamaanisha kuzaliwa kwa Yesu, yani inafurahisha sana watu.
Inafurahisha sana watu.
Eh.
Kwa nini ifurahishe watu?
Inafurahisha watu kwa maana ni siku pekee. Ni siku pekee iliyoandaliwa duniani.
Ni siku pekee ambayo iliandaliwa duniani. Siku zingine hazikuandaliwa duniani.
Ah, siku zingine kweli ziliandaliwa, lakini ni yenyewe sasa zaidi kwa sababu watu wote walikuwa wanachangamka sana. Eh.
Ni kitu gani ambacho umejifunza hapa kwenye Christmas?
Nilijifunza mengi sana.
Kama
Cha kwanza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kumpenda Mungu, kupenda watu wote, sababu nimefurahi sana ndani ya moyo wangu. Na furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu kifupi.
Una furaha kubwa sana.
Eh.
Well, labda mimi sina maneno mengi, nataka tu niambie kitu kimoja kati ya Christmas na mwaka mpya ambao ni Bona, ni kipi ambacho waga kinaanza?
Kenye kinakuwaga na ladha ni Christmas.
Ambacho kinaanzaga Christmas.
Eh.
Kwa nini Christmas ianze sio mwaka mpya? Utupe tu kigezo kimoja cha kuonesha kwamba Christmas ndio inaanza.
Christmas ndio inaanza kwa sababu ndio tena tumeanza nao, ndio tunaenda sasa kuingia kwenye Bonane sasa.
Ya tumeanza mwezi wa 12 Christmas, tunaenda kuingia kwenye Bonane mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Eh.
Yaani Christmas ndio inaanza.
Inaanza.
Sawa, nimependa sana Christmas ndio inaanza. Wa mwisho, huyu ni wa mwisho wa kuweza kuongea naye. Dadangu, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Jina lako?
Veronica.
Veronica.
Yeah.
Veronica, unaweza kuongea nini kuhusiana na Christmas?
Sijui.
Unaweza kuongea kitu gani tu Veronica kuhusiana na Christmas?
Ah, Christmas kwangu ni sherehe kubwa sana. Najisi tuko na furaha.
Unajihisi kuwa na furaha?
Yeah.
Christmas inamaanisha nini?
Sijui.
Ha? Haujui Christmas inamaanisha nini? Ha? Kwa sababu gani haujui na wakati unakuja kusherehekea?
Hii hapa nani?
Ha? Kwa nini haujui inamaanisha nini na wakati unakuja kusherehekea?
Yaani Christmas maana yake ni kuzaliwa kwa Yesu.
Ni kuzaliwa kwa Yesu.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umejifunza hapo kwenye Christmas? Ha? Umejifunza kitu gani hapa kwenye Christmas?
Sijui.
Umesema kila kitu haujui, lakini cha mwisho nataka tu nipe jibu. Kati ya Christmas na Bonane kipi kinaanzaje?
Bonane.
Bonane.
Yeah.
Kwa nini Bonane ianze sio Christmas? Nipe kigezo kimoja.
Hii tena hizo.
Yeah. Kigezo kimoja tu cha kuonesha kwamba Bonane ndio inaanza.
Bonane na kwa mwezi wa kwanza, Christmas mwezi wa 12.
Mwaka mmoja ama miaka tofauti?
Miaka tofauti.
Miaka tofauti.
Yeah.
Tupe mfano, Bonane inaanza kama mwaka gani, Christmas mwaka gani, alafu Bonane inakuwa ya kwanza. Haujui. Bwana, nimependa sana kwa muda wako. Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy Action, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, nilikuwa napiga story kuhusiana na Christmas. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi atupoi. This is Sadi TV Entertainment, Ben Camera, niko na Director M.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.